Klabu ya Coastal Union yenye maskani yake Tanga maarufu kama Wagosi wa Kaya imethibitisha kuvunja mkataba na aliyekuwa mlinda mlango wa klabu hiyo Ley Ngumbi Matampi ambaye alikuwa golikipa bora wa msimu uliopita wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara kwa makubaliano ya pande zote mbili. Taarifa ya leo Disemba 10, 2024 kupitia ukurasa rasmi wa klabu hiyo iliambatana na picha ya nyanda huyo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema, "Tunakutakia kheri nyingi na mafanikio zaidi katika maisha yako. Tumefikia makubaliano baina ya klabu yetu na golikipa wetu Ley Matampi ya kumaliza huduma za pande zote mbili. Uzoefu wako umechangia kwa asilimia kubwa mafanikio yetu ya msimu uliopita," imesema taarifa hiyo. Matampi alijiunga na Coastal Union msimu uliopita 2023-2024 akiwa mchezaji huru baada ya kumalizana na FC Lupopo ya Kongo, na msimu huo aliibuka kuwa kipa bora wa msimu. Leo hii Disemba 10, 2024, Ligi Kuu ya soka upande wa wanawake Tanzania Bara itaendelea mchezo ambao utakutanisha Simba Queens dhidi ya JKT Queens uwanja KMC Stadium majira saa 10 kamili jioni. Simba Queens dhidi ya JKT Queens kila wanapokutana umekuwa ni mchezo mzuri na wamekuwa wakionyeshana upinzani ambao umekuwa ukileta ladha nzuri kwenye Ligi Kuu ya soka ya wanawake Tanzania Bara. Mchezo wa mwisho aliyokutana Simba Queens alishinda bao 2-0 na ilikuwa ni April 2024. Kwenye msimamo mpaka hivi sasa Simba Queens anaongoza akiwa na alama 15 baada ya kucheza michezo mitano akiwa ameshinda yote akifunga mabao 17 na kuruhusu mabao manne, huku JKT Queens wao wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama 13 baada ya kucheza michezo mitano wakishinda minne na kutoa sare mchezo mmoja. Kule kimataifa, Ligi ya Mabingwa Ulaya UEFA Champions League kuendelea leo hii kukishuhudiwa michezo mbalimbali kupigwa. Michezo ambayo inatazamiwa na wengi ni pamoja na Atalanta watawakaribisha Real Madrid, lakini pia Bayer Leverkusen watawakaribisha Inter Milan, vile vile RB Leipzig watawakaribisha Aston Villa, Girona wao watawakaribisha Liverpool, lakini pia Club Brugge watawakaribisha Sporting Lisbon ya Ureno. Kwenye msimamo wa Ligi ya Mabingwa Ulaya mpaka hivi sasa Liverpool wanaongoza wakiwa na alama 15 wakifuatiwa na Inter Milan wakiwa na alama 13, Barcelona wao wakishika nafasi ya tatu wakiwa na alama 12. Kule nchini Ghana, mwanasoka ambaye anafahamika kwa jina la Kwabena Baidoo amefariki dunia wakati akisherehekea ushindi wa chama cha National Democratic Congress yaani NDC katika wilaya ya Ellembelle mkoa wa Magharibi nchini humo baada ya rais wa zamani wa Ghana John Dramani kushinda kiti cha urais kwa mara nyingine. Nyota huyo wa zamani wa Sekondi Hasaacas amefariki katika ajali ya gari alipokuwa akishangilia na wanachama wenzake wa NDC huko nchini Ghana. Hii ni Itigi TV na mimi ni Ramadhan Hassan.